Rigathi Gachagua mwenyewe alijua shida tulikuwa naye 2008, na aliona watu hasa katika Uasin Gishu ambao waliumia. Hatutataka nchi yetu irudi pale tulikuwa. Na ninataka Waziri Kipchumba Murkomen is the one who is responsible for internal security. Watu kama hawa wachukuliwa hatua kali, waweze kuandika statement, wajibu kwa nini watu wetu wanataka nchi yetu iende pale pabaya. Waziri amefanya vizuri juzi kama padri wetu. Nataka niomboleze padri yetu ambaye ni jirani wa hapa. Alipigwa risasi na serikali vile inavyochukulia hatua bandits, ichukulie hatua inciters ambaye wana incite watu to violence in this country. And we want to say we want one Kenya, one people, one nation. Kwa hayo na mengi, watu wa Uasin Gishu, tunasema Uasin Gishu ni mahali watu wote wa nchi wako, na kama huyo mheshimiwa aliyekuwa naibu wa rais akitaka vita hapa, wenye wataumia sana ni watu wa Kenya ambao wanaishi sehemu mbalimbali ya Jamhuri ya Kenya, na hatutakubali hiyo kama viongozi. Tunataka tukae pamoja, tuishi pamoja na tukae pamoja kama watu wa Kenya, na tuunge rais, tumpatie nafasi. Tumeona juzi mambo ya housing program. Juzi nilishangaa viongozi ambaye mko hapa, Wasa zile watu wanaenda, president anaenda kuzindua manyumba, mtu anasema upgraded slums. How is it an upgraded slum mahali tumejenga manyumba zaidi ya elfu, inaelekea 10,000 saa hizi? Ameche amwoiwok, mami chi nechomech amami chi nechomok, ngomochamgei akwege. Ongerib serikalit akoro nguno ng'alekab housing Eldoret ak ola tugul. Ongebe keal korichotok ako any ketebe korichotok. Kwa hayo na mengi, sasa wacha ni chukue nafasi hii nimkaribishe gavana wetu, gavana.